Okay, habari ya Jumapili, happy Sunday to you. Jamani, wageni karibuni, wenyeji wapeni vigoda, mkeka, viti, stuli, wakae. Business idea leo nazungumza kuanzia day 5 mpaka day 12. Yes, 11. Kuanzia tarehe siku ya 5 mpaka 11 leo ndo naipiga yote. Tumalizane. So, nimekuja na hii new content inaitwa jinsi ya kubadilisha pesa, jinsi ya kubadilisha degree, certificate, diploma, second degree, third degree, PhD, masters ni second degree, PhD, third degree. Sawa, kuwa pesa. Mwanakwetu wewe umesoma, tena umesoma sana, tena umesoma vizuri, una elimu kubwa, lakini kazi upati. Wachai wameniloga, ma ancestors kwetu wamepiga na mimi wanapigana nisipate kazi nini. Sometimes sio ancestors, sometimes Mungu anakubadilishia mwelekeo wa maisha. Hatuwezi wote tukaenda njia moja pyu kama nyumbu. Wakati mwingine wewe sio nyumbu, wewe ni twiga, wewe ni simba, wewe ni swala, wewe ni yani vyovyote vile ambavyo Mungu anataka uwe. Mwenye maisha yetu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, hatunayo sisi, kwa hiyo tunamtegemea yeye kwa kila kitu. Sawa? So, nianze na jinsi ya kubadilisha degree yako, certificate, wewe unasema huna kazi kwa pesa. Tuanze hao wenye professional ya udaktari. Sawa, Tutakava professional zote leo ili unielewe vizuri, na kama utapenda kuja kusoma zaidi nitakuelewesha. Sasa watu wengi wamekimbia kijijini kuja mjini wakisema kwamba mzunguko wa hela mdogo, maisha magumu. Wakafika mjini wakuta maisha ni magumu zaidi na maisha sio marahisi kihivyo, kwa sababu kuna Wamakonde wenye miji yao wanamiliki Dar es Salaam, kuna wale ambao walikuja mapema waliwahi mjini, kuna wale waliozaliwa mjini, wote wanagombania kombe moja la Dar es Salaam. Sisi tunaelewana. Kwa hiyo you need to play wise. Kama utakuja mjini, elewa haya ninayokuelewesha. Unaweza ukafanikiwa, sio lazima ufanikiwe mjini tu, utafanikiwa hata na kijijini. Na ni rahisi kufanikiwa mjini kama umefanikiwa kijijini. Yaani hiyo kumbuka ndio hivyo. Hata kwa Mungu alishaekaga hivyo. Utafanikiwa kijijini, utafanikiwa na mjini. Huwezi kukimbia kijijini kwa sababu hujafanikiwa kijijini ukategemea uje ufanikiwe mjini, utateseka sana. Huwezi kufanikiwa Ulaya kama hukufanikiwa Afrika. Ukifanikiwa Afrika utafanikiwa na Ulaya. Usipofanikiwa nyumbani huwezi kufanikiwa ugenini. Lazima ufanikiwe nyumbani ndio ukafanikiwe ugenini. Unapokimbia nyumbani kwenda kutafuta maisha nchi za kigeni na ukategemea huko ndio utafanikiwa, inachukuaga muda sana, 30 years, 40 years, maximum 40 years. Je, uko tayari kusubiri? Jitahidi ufanikiwe pale ulipozaliwa kwanza ndio uweze kufanikiwa kwa jirani yako au nchi za kigeni au mjini. Hiyo ndio law Mungu ameweka, hata kwenye Biblia inasema nitakubariki kijijini na nitakubariki mjini. Sasa wewe acha kubarikiwa kijijini ukimbilie mjini, ndio utaijua hujui. So kwa mfano wewe ni doctor, soma udaktari, baba amekuchanja, baba mkulima, sawa eh? Na mama mkulima, sawa eh? Sasa hawa wote hawa umewacha kijijini, umeenda kusoma udaktari. Labda umesoma udaktari wa binadamu, sawa eh? Umesoma udaktari wa binadamu, umekuja mjini, umemaliza, umefaulu, Mungu akusaidia. A student, no job. Hamna kazi ndugu yangu. Sasa ufanyaje? Kila ukiapply na umefaulu vizuri first class, hakuna anayekuchukia jamani. Umeenda kwenye maombi wapi? Huko mjini sasa hela zinaisha. Sasa nifanye nini jamani? Laana, unarudi kijijini. Baba anakuambia tuendelee mama mwanangu, tuendelee. Kama mimi nikusomesha udaktari kwa ukulima, njoo fanye ukulima. Hutaki. Oh, mimi Mungu aniita udaktari, udaktari. Sawa, daktari mwenye calling yako, Mungu ndo anajua. Lakini wazazi waga wakosee. Mimi ningeshauri hivi, kama ulirudi kijijini au kama uko mjini hapo unateseka, unababaisha babaisha, Mimi ningekushauri kama business idea, rudi nyumbani kijijini, kwa sababu kama ada ya kusomesha udaktari itoka kwenye ukulima, basi kuna utajiri mwingi sana kwenye kilimo, mpaka ikapatikana ada ya kusomesha wewe miaka 7 na hujawahi kuchelewa ada. Ina maana kilimo kina siri. Rudi nyumbani, kajitambulishe kwa afisa mtendaji, ofisi ya mtendaji, ofisi ya kijiji, mjumbe, wasalimie vizuri, nimerudi mtoto wenu, nimemaliza udaktari, jamani, kama kuna wagonjwa wanaumwa huko nyumbani waleteni, mimi nitawapa huduma ya kwanza, na ikiwezekana kuelewesha kwenda kituo cha Zahanati, tembelea kituo cha zahanati kilichopo kijijini kwako, jitambulishe, onyesha certificate, waambie mimi nakuja kujitolea hapa, kama kazi zitakuwa na mzigo, namba yangu hii hapa. Kwa hiyo wewe utakachokifanya, ukishajitambulisha, katibu kata, mzee wa kijiji, mjumbe, watawatangazia wanakijiji, utakuwepo kwenye kijiji, utawaambia karibuni, karibuni, nitachaji kwa pesa. Sasa tunajua kwamba kijijini pesa mzunguko kidogo. Wanategemea mpaka mavuno ndo wapate pesa. Sasa kuna namna mbili za kupata pesa huko kijijini ukiwa kama daktari. Kwanza, hospitali ya zahanati ya serikali obviously itakuwa na madaktari, lakini kuna muda itaelemewa, itakuita, utapewa chochote kitu, sio kikubwa, lakini ni pesa. Pili, wanakijiji wanashindwa kwenda hospitali labda kwa sababu ya umbali wa usafiri, wataanzia hapo kwako jirani. Utawapa huduma ya kwanza kwa ajili ya kufika hospitali, au ukawatibia kabisa kabisa kabla ya kufika hospitali kufanya upasuaji, kama kutoka kuna upasuaji mkubwa. Malipo sasa, wanakijiji si hawana hela ndugu yangu. Waambie watakulipa kwa kitu chochote, maharage, mahindi, gunia, mchele. Mimi nakwambia umalizi miezi 6 wewe. Utakuwa mbali. Sawa eh? So kwamba unawatibu tibu, unawapasua, ufanye upasuaji, hiyo kazi waachie hospitali kubwa. Wewe anza na hizi huduma za kwanza. Sababu vijijini bwana usafiri. Usafiri ndio hivyo, angalau kuna mabodaboda saa hizi vijijini kwetu, lakini huduma ya kwanza muhimu sana. Yaani mfanyie mtu huduma ya kwanza alafu ndio ingie hospitali kubwa, yani kwa daktari anayeaminika fresh kabisa. Watakulipa mahindi. Utashangaa ndani ya mwezi una magunia 10, magunia 20. Wewe daktari, nenda kayauze ya magunia. Badilisha hiyo gunia kuwa pesa. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ina maana hiyo gunia likisha kuwa pesa, ndio maana yake wewe umebadilisha degree yako kuwa pesa. Kijijini kweli watu wanaweza kawa hawana hela na wanaweza kawa na hela. Sasa unavyoendelea kutibu hivyo hivyo, taarifa zinaendelea kuenea, kuenea, kuenea. Mwisho wa siku utaona, kwa nini nisifungue kazahanati kangu? Utaenda utajisajili, ukafungua kazahanati kadogo, utajiri na kanesi, umejenga hospitali karibu na nini na nyumbani. Sisi tunaelewana? Ya binafsi. Then mambo yanazidi kukua na kukua na kukua. Sawa, hiyo ni idea ya kwanza. Idea ya pili, my dear, unaweza ukafanya kilimo, biashara ya kilimo, kwa sababu kama kilimo kilikusomesha mpendo wangu, na maana kilimo kina hela, ukawasaidia wazazi kufanya kilimo, ukalima ukalima, mtu akipata ajali, wewe ni daktari unatibu, ukawa unauza huku una fimbo yako ya udaktari. Sisi tunaelewana? Idea ya tatu, ukafanya content creation. Sasa hizi content creation wengi hawajui kuzifanya, hawajui jinsi ya kufanya wa trend waweze kuingiza hela. Kwanza ni kujulikana. Umuhimu wa content creation ni kujulikana, kujitambulisha, kujiintroduce kwenye dunia kwa upande wa technology, alafu pia kupata hela. Kwa hiyo utapata hela kwa kuwa daktari, utapata hela kwa kuwa mkulima, utapata hela kwa kuuza mazao ya udaktari, utapata hela kufanya content creation. Kwa vile unajitangaza, mimi mkuu nani, daktari wa kijiji sehemu fulani, watu wanapenda, wanaangalia, wanaanza kulike, wana comment. Unaanza kufundisha, leo niko kijiji cha fulani na tunatibia watu fulani fulani fulani. So lazima uonyeshe sura, unaweza ukaficha sura zao. Ukafanya hizo content creation za namna hiyo. Kaa kijijini, uko shambani, mimi ni daktari lakini pia nalima. Unavyofanya mazao, unavyopalilia shamba, unavyoandaa shamba, yeah, mimi hata sielewi. Ukiwa unapika nyumbani, daktari, sasa hivi napika, unapika. Yaani watu ndo wanapenda hizo content, my dear. Kwa hiyo usikate tamaa, usivunjike moyo ukasema, mimi nimesoma alafu hamna kitu. No. Huenda calling yako haiko Dar es Salaam, iko mjini. Sasa utakavyofanikiwa kijijini, then kufanikiwa mjini it's easier. Yaani utashangaa milango inafunguka, hata kutoka kijijini kuja mjini unashindwa. Sana sana utapata sponsors wa kusaidia kujenga hospitali, mkajenga hospitali kubwa ya binafsi, mkaisaidia serikali, ukaajiri watu, ukaendelea udaktari, huku unafanya kilimo, huku unafanya content creation. Na huko kijijini ni rahisi kufundisha watu jinsi ya kula. Unajua kijijini watu waumwi sana, kwa sababu wanafanya kazi sana. Jinsi ya kula, jinsi ya kuishi vizuri, jinsi ya kufanya hivi, malaria, ukafundisha malaria, ukafundisha UTI, ukafundisha sijui nini. Yo, utafundisha vitu vingi, yani ni vingi vingi. Huyo ni daktari wa binadamu. Tuongelee daktari wa mifugo. Babako mkulima au babako mfugaji, umesoma daktari wa mifugo. Unarudi kijijini unafanya the same, unajitambulisha, watu unakuita daktari wa mifugo, njoo ng'ombe wangu simuelewi, piga chanjo, umuhimu wa chanjo, nao ukafungua content, ukaanza kufundisha. Hata kama watu wakulipa kwa pesa, watakulipa kwa, yani kijijini ni kulipwa kwa vitu, goods. Hizo goods sasa wewe ukazibadilishe kuwa pesa. Sisi tunaelewana? Ehe, na wewe ukaingia, ukafuga, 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 ukaendelea kufuga ng'ombe wako, ukauza wale wanyama. Ukiwa na wanyama wengi na wewe ni daktari, inakuwa ni rahisi hata kuuza, hivyo ndio jinsi ya kubadilisha degree kuwa pesa.
Sisi tunaelewana? Kwa mfano ni daktari wa mazao, alafu wazazi wako ni wakulima. Hivyo hivyo utasaidia kwenye kilimo, magugu kutokuota, wadudu kushambulia mazao, yaani ukafundisha na kijiji. Yesu wangu, watakupenda, watakupenda. At the same time unachukua content. Jamani, content inalipa. Mje msome darasani, nafundisha content creations. Hizi ndo business idea ambazo naweza mimi nikawasaidia wadaktari ambao wamesoma daktari, ambao ni watoto wa ukulima, wanaishi kijijini. Turudi hapa kwa watoto ambao ni watoto wa mjini sasa, hawana kazi, kazi zimeisha, lakini babangu mimi ni daktari, maybe alikuwa ameajiriwa au maybe amefungua ofisi yake. Then wewe ufanyaje? Unaishije? Na wewe umezaliwa hapa mjini, umekulia hapa mjini, umesoma hapa mjini, lakini kazi hujapata, ufanye nini? Lakini kwetu kuna hospitali, kwetu kuna dispensary, kwetu kuna zahanati. Wewe kichwa maji, mimi nitakuchapa sana. Sisi tunaelewana? Ehe, nenda kwenu, go back to your father. Ndivyo manani anasema, a prodigal son alirudi kwa baba yake ndo akafanikiwa. Usitaki kujifanya hapo wewe ndo unajua sana, unanyanyua vyuma. Rudi pale pale kwa babako, kapaboreshe kwa wazazi wako, paboreshe, paboreshe mpaka yani iwe ile hospitali kubwa kubwa kubwa. Mnaijua hii Rabinsia, eh? Rabinsia alianza kidogo kidogo sana, alikuwa na pharmacy, baadaye akaanza hospitali kidogo. Saa hizi ni watoto wameshikilia pale na baba. Bonge la hospitali sasa ndio hivyo, jenga bonge la hospitali kama Apollo ya India. Yaani uwe na maono ya namna hiyo, nunua mashamba, jenga hospitali Bagamoyo, jenga hospitali Chalinze, jenga hospitali Mkuranga. Yani sijui ni kufanya nini, itabidi tu umekuja kusoma ili ujue jinsi ya kuendeleza family business. Sijui tunaelewana. Post content. Kingine ambacho naweza kuwashauri madaktari, content tunazofanya. Kuna mtu nimeona mimi amesoma Muhimbili, amefungua content siku nyingi. Anaitwa Dr. nani yule, ana sayansi ya mapishi. Yes. Sijui kama ameajiriwa yule kaka, lakini naona amejiajiri mwenyewe. Anafundisha watu kula, kuumwa diabetic, punguza vyakula mafuta, yani hivyo ndio vitu tunavyovitaka kwa madaktari tuvisikie. Tukifungua content tunajua ni daktari. Mwingine tena akafungua, alianza tu mwaka juzi, saizi amekuwa anafundisha watu sijui kidney, kifigo, sijui nini, anafundisha vizuri. Basi wewe kama umesoma daktari wa watoto, hebu tufundishe kuhusu watoto. Ehe, chukua content, fundisha kuhusu watoto. Watoto wanakuwaje? Watu wanapenda hawajui mama mjamzito akishika mimba mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9 anapojifungua afanye vipi, akae vipi, aende vipi. Wasi daktari wa watoto, watoto wakishajifungua wanaanza sijui kufanya nini, meno ya kiuma afanye nini. Yani mnafeli wapi? Content creation kwenye social media. Najua udaktari uruhusiwi kujitangaza. Service industry hamruhusiwi kujitangaza, kujipost, ya? But kuna namna nyingine ya kufanya ya wewe kufundisha. Kufundisha haikatazwi, lakini kuposti sio hospitali yangu nzuri zaidi, hakuna hospitali mbaya. Utuache, ndio maana mnakatazwa. Ufundishe tu watu hicho ulichokusomea darasani, kibadilishe kuwa pesa. Au kubadilisha kuwa pesa ukitumia content creation. Kwanza utafungua Instagram page yako, utajiita Dr. sijui nani, Sufuria, sijui Dr. Kijiko. Dr. Kijiko wewe ni nini? Ni unafanya shughuli gani? Tunategemea tuone utatufundisha nini? Utatufundisha biology, utatufundisha uzazi, utatufundisha watoto, utatufundisha mifupa, utatufundisha upasuaji, utatufundisha neuro brain. Ndio tunataka tusikie hayo mambo in a layman language, kwa lugha nyepesi inayoeleweka. Usiweze kutuambia sijui osmosis, sijui osiosasa, hatuelewi bwana. Hebu tuelezee kwa lugha nyepesi. Sisi tunaelewana kwamba yani wewe ukiendelea kuangalia masimu, simu, shikia simu, ina zile UV rays zinaenda kwenye brain, zinaharibu macho, zinaharibu mionzi ya macho, sijui nini. Hebu tuelezee kwa lugha nyepesi. Alafu sisi tutakufuata wenyewe. Sasa dokta akaona natakiwa nikae pale pale kwenye comment, nikae na simu kwa siku mara ngapi, kwa masaa mangapi? Unaanza kujibu, unatengeneza content nyingine. Hivyo hivyo YouTube watu wanajaa. Kwa msaada zaidi kafika ofisini, ehe, vyakula kwa ajili ya macho, kuondoa sumu ya macho, utatumia hiki na hiki, na kwa msaada zaidi nipigie namba yangu, napatikana WhatsApp na madarasa nafundisha, au unauza kitu, either unauza karoti, unauza sijui nini. Kuna dokta mmoja alikuwa anasoma medicine. Hii ni ya mwisho nadhani, nimeongea sana. Aliposoma medicine mwaka wa pili akaona, jamani, mbona nachoka sana, alafu na mikopo na nini, nasomeshwa kwa bomu, bomu, sijui bomu. Sasa nifanye nini? Akaona brain yake na stagnant. Wanafunzi wanachoka sana, yani wanasoma sana. Sasa nifanyaje? Nikakaandaa vyakula. Tunaelewa na mama mdogo akiwa mwaka wa pili medicine. Naandaa vyakula. Sasa Akaanza kupika pika kila chakula, brain na boost, anaka anafanya vizuri darasani. Wenzake wakawa wanamuuliza, vipi unafanya? Akamwambia, mimi natengeneza vyakula, hebu tupe. Akawapa kwa bure hivyo vyakula vya kuboost brain energy, sababu brain inachoka sana. Akawa anauzia karoti, akawa anachanganya na kitu kingine, sawa. Wanafunzi wakawa wananunua, anauza kwa 20,000, 10,000, 10,000, 10,000, wanafunzi wakawa wananunua. Chuo kimoja kina wanafunzi 1,000. 10,000 mara 1,000 ni ngapi? Mauzo yakaenda juu ndani ya miezi 6, akaweza kulipa ile deni la mkopo, akaenda kulipa, akalipa na ada. Sasa alipofika mwaka wa 3 akajiuliza, sasa nifanye biashara au nifanye medicine? Akaona huu msala kama biashara tu ndani ya miezi 6 nimeweza kulipa bumu mkopo mwezi wa mwaka wa kwanza na mwaka wa pili, biashara ndo kitu Mungu kanitia. Katupa huko, akaenda akafanya biashara. Sasa hivi hey, wala sikwambii, ameondoka mjini, amerudi kijijini, analima hivyo vyakula kwa sababu yeye ni daktari, kwa hiyo anajua. Ameenda kusoma kozi ya udaktari wa mazao, analima na anafundishwa kulima pale kijijini, anaviuza vile huko, at the same time anapika kile chakula kule mjini, ameajiri watu wanapika, ana hela. Wewe unaniambia nini? Hamna kazi, hakuna ajira. Ala, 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 ndio hivyo. Sasa nataka kujifunza zaidi jinsi ya kubadilisha degree kuwa pesa, mama mdogo anti. Darasa langu liko WhatsApp, naitwa Business Ideas. Yani huko na idea kila kitu. Sisi tunaelewana? Ehe, lazima ujue kubadilisha degree yako kuwa hela. Ni aibu umesoma mpaka degree, wazazi wamevumilia, wamepinda mgongo, alafu unakuja kuambia kazi gani kilimo? Wewe kama kilimo kilikulipia ufugaji, basi kuna siri kwenye ufugaji. Nenda kule kule kwenye ufugaji. Karisi mikoba, lakini in a good way, in a healthy way. Wazazi wetu walikuwa hawajui nani ng'ombe anaumwa, wanabahatisha bahatisha. Sasa wewe unajua dawa, nenda ka cooperate nao, mtengeneze mang'ombe hata 10,000 kama Wamasai, kama Wamang'ati, mwanze kuuza. Yaani watu wanakimbilia kwenu kununua ng'ombe. Ng'ombe moja ni milioni 2, ng'ombe 100 milioni 20, ng'ombe 1,000 ni milioni 200. Sasa wewe endelea tu, njoo tufanyie kazi hapa mjini. Fursa ziko kijijini. Jamani, subscribe, like, comment. Karibu usome darasani na wapenda.